Love you, I love me too, I love you, I love you too, I miss you, I miss me, I miss you.
Una aibu wa kunitongoza mimi kitoto cha 2000.
Ah, mimi pia ni mtoto wa 2000, ndio maana nikakusimamisha hapa.
Lulu nitazame.
Samahani kaka, unanifahamu? Ama tushakutana mahali mimi nawe?
Niachie.
Achana naye.
Niachie. Ah, wewe vipi wewe?
Ushakata leseni?
Bado.
Sasa ndo unaenda nao jamani, mzee mtaa tulipe ya
Nataka leo mimi uniambie. Hivi mwenzangu ajishughulisha na kazi gani wewe? Hujai hata kunishirikisha ukiniambia wafanya nini? Haya leo niambie wafanya nini mwenzangu?
Nataka kujua kazi yangu?
Nataka kujua.
Niambie Lulu yuko wapi?
Lulu yuko kwa mwanajeshi wake. Wanalabata.
Mwanajeshi?
Mashallah, tufurahi bana, naona tuletea mgeni wetu salama salmini. Hata kuna zawadi zake pia alikuwa nimembebea hapa.
Wow.
Mashallah, Mungu amejalia umeza salama lakini.
Salama salmini.
Mashallah. Wewe tutu. Naitwa nani?
Naitwa Faiz.
Mashallah.
Ah.
Mwenyewe baby girl ama baby boy?
Baby boy huyu.
Mashallah, mashallah.
Unamwona?
Mashallah. Mahususi kilichonileta hapa nilikuwa ninakuja na mazuri kwenu wapangaji wangu. Sababu mmekaa na mimi muda mwingi bila usumbufu. Sema tu hapa katikati ni misukosuko tu ya hali ya dunia. Saa zingine bahari maji kupwa maji kujaa. Lakini naelewa kama dunia ndivyo ilivyo. Ila msijali, nimeamua sasa hii miezi mitatu nimeachia juu yangu.
Nashukuru sana landlord kwa wema wako. Yaani ni watu wachache sana kilinganisha venye ambavyo sisi tumekupeleka mbio kwa hatulipi hapa, lakini wewe umeweza kutuvumilia na tena umeweza kutupatia ofa kama hiyo. Mungu akubariki sana.
Ni miezi mitatu tu ikimalizika tuendelee na malipo yetu kama kawaida na deni liko pale pale. Kwa sababu ya huyu mgeni wetu. Na pia mzamtai hizi habari anazo kweli?
Hapana.
Okay, mimi nilikuwa nikitoka hapa napitia kwa mzee wa mtaa. Nitabidi nimhabarishe kabisa kuna mgeni tumpata huku aje msajili mwanakijiji mpya. Sawa?
Sawa.
Sawa, zawadi ndio hizi hapa. Mwanetu huyo. Begi zima hilo ni lake na zawadi. Kijana, habari yako?
Nzuri.
Wewe ndio Dripsy?
Ndio, ni mimi.
Unamfahamu Saumu?
Ndio, namfahamu Saumu.
Mimi ndio babake Saumu.
Nikusaidia aje mzee?
Lengo la kukufuata mwenyewe nilikuwa nishapitia kwa mzee mtaa, nishapitia sheria zote. Wewe ndio unajifanya kijogoo hapa mtaani, utiasiana watu mimba alafu uwaruke.
Mzee, mwanzo naomba tuheshimiane. Mimi sihusiki.
Kijana jiangalie, kijana. Kijana jiangalie.
Alafu we mzee umetumwa nini? Yaani umenipata hapa, niko hapa dukani naagiza vitu. Kisha waje uanza kuniletea maneno.
Tusitafutane mabaya, tusiitane mabaya kijana.
Wewe ujauzito ambao unauongelelea sasa hii si hujui.
Sawa. Tutaonana.
Mke wangu.
Ah.
Mtoto ukoje?
Hana neno kama unavyomuona.
Tunapaswa kumshukuru Mwenyezi Mungu sana kwa kutupa neema hii. Na pia tumshukuru Mwenyezi Mungu umejifungua salama. Haijalishi tumepitia magumu mangapi mpaka sasa. Na cha pili pia tusiwe wachoyo wa fadhila.
Lazima tumshukuru sana Dripsy. Dripsy amekuwa msaada mkubwa sana kwetu. Ametusaidia sana. Maana ukiangalia hata pesa hospitali kiasi kikubwa yeye ndo ametoa. Yaani hapo ndipo nimegundua kwamba hakuna rafiki wa ukweli kama Dripsy. Dripsy amekuwa rafiki wa ukweli na kutokea kitambo ni rafiki wa ukweli,
Bwana Mandingo,
Naam rafiki yangu.
mimi bado nimekuja kujulia ile kesi yangu mvipi mpaka sasa, umfikia wapi mpaka sasa?
Kesi yako mimi nangoja passport. Kesi yako nimepeleka migration law court.
Okay.
Unaona? Kwa hivyo usio na wasiwasi.
Katika pita pita zangu nimekutana naye kijana hapo dukani. Lakini kijana ameniumiza moyo wangu sana. Mimi wakuniongelesha mbovu, ameniongelesha ushuzi. Hana nidhamu huyu kijana, amenikosea sana. Mimi sijapenda. Nikasema lazima nikupitie nikuelezee.
Yaani huu kijana sasa anapanda wazee vichwa, yaani anapanda watu wazima vichwa, yaani anakosea heshima mpaka anakutukana, yaani anakutusi, yaani hakuheshimu, yaani mtoto akuharibie, yaani pia baba mzima yani yeye akutukane, yaani huyu kijana ni wa kuchukuliwa sheria kali. Sasa nisikize rafiki yangu nikwambie, ama kijana wangu.
Ndio.
Huyu kijana tunamshika. Unaona? Tukishamshika kwanza hapa kwangu nilitengeza bonge moja la seli. Hoja siku sijaambia watu hapa na kuna seli. Mtu akizengua ndani mwezi mzima hapo ndani anakula kichapo hapo ndani. Kwa hivyo acha tukamchukue tumlete hapa.
Nitafurahi kazi yako manake mpaka sasa sina amani.
Mimi napoondoka hapa nikachukua jeshi langu, kijana kamatwa aletwe hapa.
Sawa, mimi nitasubiri.
Tusuluhishe kesi moja baada ya moja, pole pole.
Itakuwa vizuri sana.
Ni sawa? Kwa hivyo usipondoke hapa.
Sawa kabisa. Nitasubiri.
Mimi hapa ndo nainuka nikaandaa jeshi langu nikamfuate.
Mimi nishajiandaa na mazoezi, niko tayari pia.
Sawa sawa.
ni mtu ambaye anajali. Kwa hiyo napaswa tumshukuru na Mwenyezi Mungu amjalie anapotoka, anapokwenda kwenye mahangaiko yake, basi Mwenyezi Mungu amfungulie zaidi kwa ajili ya msaada huu aliotupatia. Basi tusichoke kumwombea dua. Mke wangu, uko sawa?
Uko sawa?
Mbona kama hauko sawa?
Uko sawa.
Hapana. Ama unaumwa?
Siumwi.
Mimi natoka. Na napotoka basi usisahau kumwambia dada kuwekea maji ya moto kwa ajili ya kuoga.
Sawa, yuko huko ndani hata nadhani amekusikia.
Sawa basi, baadaye.
Haya. Wewe dadi, bye.
Afadhali nimekukuta baba. Hujambo?
Jambo.
Haya, vipi huku hujaona watu wengi wengi huku?
Bado sijaona mtu.
Oh, sawa. Kuna watu wanasumbua sumbua sana watu wangu. Ndio maana nikaamua kutoka. Ndio maana mimi nikawa napita, niangalie kama nitawaona, kama sitawaona lakini pia sawa. Alafu leo kuna msaada pale kwangu nyumbani. Msaada huko leo ni siku ya vipeto.
Vipeto vya kiasi gani?
Unga mchele, unga ngano, eh? Yaani leo ni leo nataka watu wangu wafurahi. Ndio maana nikaamua kukufuata wewe. Maana nimekaa pale nikashangaa na wamama wengi, naona vijana wengi, lakini nikashangaa wewe uko wapi? Ndio maana nikaamua kupita pita ili nikuone nikwambie.
Oh, basi kama twasubiri nini tena? Si twende tu.
Kwa hivyo hata usione wasiwasi, leo ni siku ya vipeto.
Hii naichukua naenda nayo kwangu, si? Tusubiri nini?
Twende, twende.
Basi, sawa.
Twende.
We mzee, we nuksi sana wewe. Si tumekutana naye barabarani ukiniambia kwamba uko na msaada. Msaada gani sasa hizi? Hii mambo ya kijinga wao waletea wewe.
Kaa chini.
Hebu tulia kijana, tulia.
Wewe tulia.
Wewe si nilikwambia kwanza wewe mtoto wako hiyo mimba.
Hebu tulia. Kijana, tuheshimiane.
Wewe unakwenda wapi?
Wewe vipi wewe?
Sasa nikwambie kijana, mimi hapa kukuita sikuja kuta kuhusu chakula wala sija kuita kuhusu sijui mambo ya msaada. Hapa kuna kesi inaumiza kichwa. Yaani hii ndio kesi inaumiza sana akili.
Niambie ulichonilitia hapa.
Wewe kijana hapo, wewe kazi yako ni kutia watoto watu mimba, alafu unawaruka. Wewe kazi yako ni kuchukua unaweka wa.
Sasa sikizeni nyi wazee. Nimekuambia kwamba hiyo mimba si yangu. Katafute yule aliyemtia mimba.
Kijana, chunga mdomo wako kijana. Chunga mdomo wako kijana. Mimi sikutaka kuchukua sheria mikononi mwangu, ndio maana nikaja kwa mzee wa mtaa. Umenisumbua muda mwingi sana. Nimekutafuta sana. Umemsikia anavyoongea kijana?
Namsikia mimi.
Umesikia kauli zake? Ameniongelesha ushuzi sana hapo dukani.
Yaani wewe una kesi karibia kitabu changu kimejaa kesi zako. Kijana, tambua serikali na mkono mrefu. Hapa ndani kuna seli. Ukileta ubabe wako tunakutia ndani hapa ndani ya seli. Unakaa mwezi mzima, unapigwa viboko, chakula hupewi, kwenda haja huendi. Kwa hivyo nia na madhumuni ya kumtia yule mtoto mimba, wewe ule mtoto utaishi naye.
Ah, mimi siwezi ishi na mtoto ambaye si wangu mimi.
Utaishi naye. Kwanza hapa leo hapa upondoki wewe.
Lakini wewe mzee wa mtaa wewe bwana wewe nuksi wewe. Wewe unanitoa toa kule bwana leta hapa kumbe mambo ni haya. Wewe kwani vipi wewe?
Baba, vuka bahari, kampige dude. Bwage kabisa mjiko. Nenda Tapemba, vuka kila mahali popote, wewe mpige dude huyu, tumzome pa mtaani huyu.
Ah, usinitishie bwana wewe. Mnanitishia nini? Kwanza mimi ndo nafaa niende niwashtaki. Maana mnaniharibia jina. Hii kesi sasa tutaipeleka ni faili. Kisha tukutane kotini. Mmenisikia nyi wazee?
Ndio.
Sasa kukusikia tumekusikia, lakini mzee babako. Mimi sio mzee, mimi ni babake msichana alimharibia future. Mzee ni mzee wa mtaa huyu.
Fanya heshima. Mimi wanita mzee.
Hapana, wewe si ndio mzee wa mtaa, wewe ndio mzee huyu.
Kwa nini wanita mimi mzee?
Hapana bana, mimi ni babake mtu, sio mzee.
Wewe nitakupiga mikwaju, wanipiga polisi.
Sasa kesi waiacha yaisha vipi sasa mzee? Mimi samani basi mzee.
Habari ya kutana tena wazee hapa mimi sitaki. Wewe ondoka, ondoka hapa.
Samani mzee wa mtaa.
Ondoka.
Samehe basi.
Ondoka. Wanita mimi mzee unifahamu wewe?
Pole bana.
Mimi ni mtu mimi nawasaidia tu kazi zenu za mtaa.
Samani bana, samani. Sawa bana.
Nenda.
Tutaonana baadaye.
Nenda mwana kwenda. Kesi yenyewe ndio inaniumisha akili. Nyinyi yenyewe ndio hamtaki kutaka kunilipa.
Karibu sana Dripsy. Karibu nyumbani na jisikia ni uko nyumbani. Ningependa nikushukuru sana msaada ambao umetufanyia. Yaani mimi ndugu yako, yani nilikuwa nabaki uchi wa mnyama, ingekuwa sio wewe kutusaidia. Nashukuru sana kwa msaada wako. Yaani hata sijui yani tungeanzia wapi. Yaani ningepata kashfa, lakini umetusaidia, tumesaidiana kwa jambo kama hili. Nashukuru mke wangu alijifungua salama. So karibu sana.
Asante.
Uandaliwe kinywaji chochote kile.
Ah, tosha. Mimi maji tu ya kunywa tosha.
Kwa uko sawa.
Niko sawa.
Mke wangu, mkaribishe mgeni wetu.
Wewe umemkaribisha inatosha.
Basi si umpatie hata mtoto ambebe.
Si nimpe mtoto Dripsy ambebe. Wewe unajua mtoka wapi huyu?
Mke wangu, mbona ushaanza ushindani wako tena? Hebu mpatie mtoto Dripsy ambebe. Mbona uko na fikra mbaya? Anatoka wapi sasa? Ametoka nyumbani?
Wewe tu yani ametoka nyumbani tu, yani mpe mtoto ambebe. Yaani wewe hujui kama mtoto kushikashika tu na kila mtu, hujui mtu ameenda kushikashika nini huko aje achukue mtoto tayari ambebe.
Ah, usijali wewe. Watu waishi hivi. Mpatie mtoto. Ah, Dripsy chukua mtoto. Vipi, mbona umezubaa? Karibu sana.
Asante. Unaona macho yamefanana kweli. Ni mapua na mdomo pia ni yako hii.
Kwa unasema kwamba hajafanana na mamake. Unaamini anachokiongea Dripsy kwamba mtoto amefanana na mimi kila kitu?
Muongo tu, mtoto ametufanana sote wawili.
Ah, Hapo sasa ungesema kwamba anafanana sote wawili, maana kidogo ukiangalia angalia kidogo hapa chini amefanana na mamake, ukiangalia hapa amefanana na mimi. Yaani kuna baadhi ya vitu ya fulani pia mamake anakuwa vinamuhusu hapo.
Hapa kuna mama hapa bwana. Hapa kuna mama, huyu ni wewe tupo.
Ah, sawa basi mke wangu. Kama dada yuko ndani basi amletee Dripsy hata maji ya kunywa. Ama acha nende nikamchukulie maji.
Dripsy yuko sawa wewe.
Sawa.
Mayasa, mbona hisia zangu na jinsi zinaniambia kwamba mtoto ni wangu? Hebu niambie ukweli.
Basi hizo hisia zako hizo na madudedude yako ambayo unafikiria kwa akilini mwako, basi hata yafute kabisa. Huyu mtoto si wako, huyu mtoto ni wa Poka.
Ni kitu gani usichokuelewa? Mtoto mwenyewe anasema kwamba mimi ndio babake. Ulivyokuwa kule nyumbani, ulikuwa unakula maembe mabichi, ulikuwa unatafuna maviazi na ukwaju. Wajua mimi nikisaidia Poka, nilikuwa namsaidia maana alikuwa anajua mtoto ni wangu. Hebu acha kuzima data yeye, alafu nawasha wifi. Bado kivyovyote vile utakuwa online. Mayasa. Ah, vipi bana?
Maji ndo haya.
Ah, asante.
Mke wangu. Uko sawa?
Uko sawa.
Karibu sana.
Asante.
We ndugu yangu. Tena yani Dripsy, yani we ni zaidi ya ndugu. Wakati wowote wewe ukijisikia kuja nyumbani, we njoo, hata kama sipo, yani kuwa free, we njoo. Ukifika hapa kama vipi shemegi yako, basi kile ambacho atakuwa amepika, hata kama una njaa mwambie shemegi, nipikie chai, nipikie ugali, atakupikia.
Nimpikie? Hana kwake huyu. Aje afate nini hapa?
Hivi una tatizo gani? Mbona mimi sikuelewi? Usitie shaka, mimi na Mayasa huwa tumezoeshana hivyo wakati mwingine, kwa hiyo usijihisi vibaya.
Sawa, haina shida. Naelewa.
Usijihisi vibaya, be free.
Mimi sitakubali. Huyu Dripsy naona yotaka kuniharibia ndoa yangu. Na mimi venye nimeng'ang'ana na hii ndoa mpaka mahali imefika, mpaka tumepata mtoto. Alafu yotaka mimi nitange tange, nihanye hanye, kisa na maana ni yeye yosema mtoto ni wake. Mimi sitakubali kabisa. Itabidi nimkalishe mume wangu nimwambie. Maanake naona sasa yataka kutia ndoa yangu matatani. Na mimi sitakubali kupoteza ndoa yangu kisa na maana ni yule Dripsy. Vile alivyo sura lake baya hivi, alafu nataka kumsema mtoto wangu ni wake. Huyu mtoto wangu ni wangu, mimi napoka na ni hivyo. Yaani mimi nimesema ni hivyo na ni hivyo. Hakuna kitu chenye kitabadilisha. Lakini akiendelea na hizi tabia tabia zake itabidi nije nimwambie mume wangu. Na mume wangu vile anamwamini, mimi hata sijui itaingilia wapi. Manake sasa mimi nitaanzia wapi? Vile wanaaminiana ni marafiki, wanajifanya marafiki. Hey. Hali ni ngumu, lakini itabidi nimemwambia mume wangu kama amenishinda kabisa kabisa.
Dripsy. Nini? Mbona kama mawazo yamekusonga? Nini kimekupata?
Che Black, manze hapa nilipo nina stress chungu nzima.
Stress za nini ndugu yangu, na bado hata hujazeeka wewe jamani?
Nimeenda kumtembelea Mayasa. Hivi unajua Mayasa alijifungua?
Mayasa amejifungua?
Ndio. Na kitu cha kushangaza sana, wakati lilivyomshika yule mtoto, liliangalia nikaona kwamba mtoto ni wangu. Amefanana na mimi kabisa. Si mguu, si sura, si mapua, si mdomo.
Uko na uhakika unachokiongea?
Sitojalisha urafiki nilio nayo na mwanamume wake. Nitachofanya sasa hii, nitachukua mtoto wangu, nitachukua bibi yangu, turudi naye nyumbani.
Unaweza ukanielekeza napoishi Mayasa?
Ndio.
Unaweza kunielekeza?
Sio mbali na hapa.
Ni wapi?
Tunaweza twende tukanyorosha hapa.
Hapa.
Hapa hapa tukishapiga.
Hebu nielekeze. Mayasa. Kumbe uko huku.
Niko huku siku nyingi tu.
Ile mtaa yenu mlihama kule?
Nishauhama, maneno maneno mimi siyawezi. Leo hili, kesho lile. Umbea huu, kesho ule. Alafu wachawi.
Nilikuwa nasema leo natembelea one by one wale mabeshti zangu wote niliosoma nao. Sasa nikaja hapo katikati hapo, kawa napita mwenyewe. Nikakutana Drip C. Akaniita, J Black, J Black. Acheki Drip C amekuwa na kitumbo. Anakula vizuri.
Ati anakula vizuri. Anakula vizuri wapi? Minyoo mitupu hii.
Lakini naona mpaka ushaamua kumzalia mtoto.
Ati tulipendana na nani?
Si Drip C.
Mimi na Drip C tuliachana zamani. Huyu mwanangu sio Drip C huyu.
Huyu sio Drip C?
Hebu angalia mtoto venye ni mzuri. Angalia. Huyu Drip C aweza mwingia huyu.
Na vile pale shuleni mlikuwa mnapendana mpaka kitabu chako unaandika jina lake, ukipewa chakula unambakishia yeye. Ule ulikuwa ni upendo wa dhati. Mimi nimedhani mtakuja oana.
Maisha ya shule ni maisha ya shule na maisha ya nje ni maisha ya nje.
Hapa ndo naamini kaambiwa haya mapenzi yana watu wake. Mimi nilikuwa siamini kama mtakuja achana. Mlikuwa mnapendana. Yaani hata Drip C siona nilikuwa tabia kumgota pale shuleni. Nilikuwa nikimgota ulikuwa unalia wewe.
Jamani.
Na ni nini ambacho kilifanya wewe na Drip C mpaka mwachane? Manake si vivi.
Hata kabla yani Drip C hajanioa. Mimi Drip C alikuwa na nikimtembelea, nilikuwa lazima nikamkute na mwanamke. Lakini nilivyokuwa mimi nampenda Drip C na roho yangu yote, nikasema huyu mwanaume atabadilika. Akinioa atabadilika kwa sababu mwanaume wa mabachela si najua tabia zenu ni hizo. Lakini aliponioa ndo tabia ikaongezeka kabisa, ndo ikawa sasa ndo amekuwa wasi venye ameniweka kwa nyumba. Kuna wakati sasa alipokuwa amenioa, nimeenda nyumbani kwa mama. Nimerudi nambishia mlango niingie ndani. Drip C alikata kufungua mlango kabisa kabisa ndani ya nyumba. Yeye yuko ndani na mimi niko nje. Na ni jioni. Nikamwambia mume wangu nifungulie mlango, nifungulie mlango, lakini hataki kufungua mlango. Kitu nilichokifanya mimi nilikaa tu pale pale. Drip C alipotoka, mwanamke naye nyuma yake ikatoka. Hebu niambie, hata kama ni wewe ndoa ya karaa namna hiyo, wewe unaweza nani survive ndani ya hiyo ndoa?
Jana ni maji ya moto yani inachemka. Yaani kama damu inaenda mbio, lazima mambo kama yale yatokee. Ungejaribu kumvumilia, kumpa muda muone, je, huyu mtu ataacha. Lakini ukichukua uamuzi wa haraka kweli ndugu yangu, itakuwa ni nini sasa?
Subira ufika mwisho. Na ukisubiri ukiona mambo hayaendi vizuri, unaachana tu nayo. Mungu alinisaidia na nikapata mwanaume mwenye ananipenda na mimi nampenda. Na ndo mwenye babake huyu mtoto. So mimi nampenda bwanangu.
Sawa bwana, kama wewe uliamua kuachana naye, yeye basi hakuniambia, aliniambia pia aliniambia kwamba una mizengo mizenguo wewe na yeye. Yaani kuna ile vipenzi la yumba yani. Hakunipeleka direct to the point. Drip C aliniambia ni mwanaume fulani hivi minyoo minyoo hivi, ana minyoo nasikia.
Aminyo? Hey, Bwanangu mzuri mwenyewe tena, yani hata huyo Drip C amfiki mara 100.
Ngoje, anazo jamaa wako ana maokoto, ana uwezo.
Ana? Ana?
Acha Drip C wewe.
Drip C ana nini?
Utaishi naye mume mwenza, utabanana naye mume mwenza, utaishi naye mume mwenza,